Safari hii unakuja na kipi katika burudani?
Isho ni classic kwa watu classic, ukiangalia na warembo nao wako classic, so na mimi lazima nije ki classic, so tusubiri.
Umekuja peke yako?
Niko na timu yangu.
Watu wangapi wale?
Niko na timu yangu pamoja na Aslay, japokuwa amedelay kidogo, lakini Aslay yuko njiani naye anakuja, so tuko full.
Yeah. Ungependa swali la kizushi au
Sawa? Sawa.
yoyote?
Uliza.
Okay. Nini plani zako katika maisha ya mtu na mwenza wake?
Nini plan zangu kupitia mtu na mwenza wake? Yaani mimi na mwenzangu. Nikiwa na mwenzangu nitaanza kuwa na plan. Sasa hivi
Ina maana mpaka sasa hivi hauna yeyote ambaye anakushika mkono wakati nyakati za giza?
hamna bado kidogo.
Kwa hiyo mwingine alikuwa vipi yule?
Nani?
Huyo huyo.
Hamna, sasa ndo nakuuliza wewe nani?
Okay. Kikubwa nataka kujua cha mwisho kabisa kwamba katika hii ya Miss Mwanza ya mwaka 2018 labda unataraji kwamba Miss Tanzania atatoka Mwanza kwa hizi taswira ambazo zimeweza kukukaribisha kwa siku ya leo?
Of course, of course. Kwa sababu hapa nimepita kwanza, watoto wameenda hewani. Nikaanza kujiona hata mimi mwenyewe mfupi, ni wazuri warembo. Black always is beautiful. Kiukweli. Lazima atoke na sitoke hapa. Tatoka hapa. Yeah.
Ile project yako ya sabuni imefikia wapi kwa sasa?
Swali zuri, nilikuwa nalisubiria. Tuko watu wa mwisho. Ukiangalia kama wiki zilizopita nilikuwa nimetoka kiwandani kuangalia mashine na vitu kama hivyo, nijue products jinsi zitakavyokuwa zinafungwa na vitu kama hivyo. So tuko kwenye hatua ya mwisho ili tuweze ku release product.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini hata sasa hivi tayari labda kuna contract tayari umeshaanza kuingia na watu kwa ajili ya biashara?
Of course, yeah. Napata DM nyingi za mawakala na napigiwa na watu wengi sana wa simu, hata hapa Mwanza nao wasichana ambao wanahitaji uwakala wengi sana. So tunasubiria nikishajua na package ya mzigo wa kiasi gani then nianze kugawa kwa mawakala wangu.
Okay. Na vipi ile ya nguo ya ndani hujaifikiria?
Hapana, bado.
Bado. Lakini ipo kidogo, yani unaipa muda kidogo, ipo siku itakuwa.
Haitaweza kuwa.
Kwani?
Sina mwili wa kutangaza nguo za ndani.
Siku za hivi karibuni pia tumekuona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa msibani, una majonzi. Ule msiba ilikuwaje ule?
Ni msiba wa anti yangu, na alifariki, kifo kidogo kilikuwa cha ghafla ambacho hatukutegemea.
Okay.
So, sipendi sana kuongelea kwa sababu tumeshamzika na ningependa apumzike kwa amani, lakini ni kitu ambacho kilinigusa. Lakini mtu wangu wa karibu ni anti yangu kabisa.
Okay.
La mwisho kabisa, kama kiu ya wasanii kutoka Mwanza wakihitaji kufanya kolabo, nini mbinu za kuweza kukufikia?
Nishaanza kuongea nao baadhi. Yeah. Na tuko kwenye mipango. Unajua kila kitu kina utaratibu. Mimi na management, hata wao nadhani watakuwa na management, zikikutana tunafanya kitu kizuri.
Okay, la mwisho kabisa nimeona hapo kwamba katika kazi zako, si ndio, kupokelewa na watoto na wakubwa. Watu wengine umri umekwenda kabisa, yani mtu ambaye alikuwa akisikiza nyimbo za miaka ya 70 lakini leo hii anafurahia kusikiliza kazi zako. Wewe hilo kwako uliweza kulimudu vipi mpaka hatimaye ukaweza kutusua huko wakati watu wengine wanahaha kuweza kupata soko la namna hiyo?
Yeah, ni kweli, ni kweli. Unajua kila kitu Mungu ndo anapanga. Na labda mimi niweze kushukuru watunzi wangu kwa sababu mimi mwenyewe nisingeweza. Nashukuru management, nashukuru sana sana maproducer na watu wanaonitungia nyimbo. Wamenielewa mimi ni nani na wameelewa niweke kwenye soko gani. So nawashukuru hao pia.
Sauti, tunataka sauti tamu kutoka kwa
Mimi mwenzako mkiwa baba, mkiwa wa mapenzi baba, sinione nalia sana, nalilia mapenzi.